Akizungumza katika hafla ya mazishi katika kaunti ya Bungoma, Eugene Wamalwa alisisitiza kuwa Rais William Ruto anapaswa kuonyesha uadilifu na haki katika uteuzi wa uongozi wa IEBC. Akitaja uzoefu wa uchaguzi zilizopita, alionya kuwa kukosekana kwa uwazi kunaweza kuvuruga imani ya wananchi katika uchaguzi ujao.
Na Bwana Ruto, IEBC, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, sasa ile kubuniwa kwa tume hiyo kumekamilika wiki hii. Tulikubaliana kule Bomas, baada ya hii kamati kuna IEBC, referee wenu. Lazima sasa upinzani na serikali tusemezane. Yale majina 11 yakitolewa next week, Bwana Raila, you are no longer the opposition, you are government. Wewe na Ruto ni broad based government. Haiwezekani muitane na Ruto peke yenu, msemezane na mchague referee kwa niaba yetu sisi sote. Lazima mtuhusishe kama upinzani na kama viongozi katika hii taifa. If you do not do that, you would have violated the principle underlying the Bomas process, ambayo ilisema there must be consultation and concurrence before appointment of the IEBC.
Katika hafla hiyo pia viongozi walizungumzia changamoto za kiuchumi zinazoathiri eneo hilo. Katibu wa Kuppet wa Bungoma alitumia fursa hiyo kuwataka viongozi wa kisiasa kuingilia kati masuala ya kampuni ya sukari ya Nzoia, akisisitiza kuwa hatua za haraka zinahitajika ili kuokoa maisha ya wakulima wa miwa ambao wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mingi kutokana na usimamizi mbovu na matumizi ya kifedha.
Mimi nikiongea mambo ya Nzoia, mimi kama leader of Bungoma County, this is my prayer. Sisi lazima wakubwa wetu nyinyi mkae msikizane. Nzoia imetuumiza kwa hii miaka yote. Siasa yenye imekuwa kwa Nzoia, sisi watu wa chini tunaumia. Ukiangalia wamama na wababa wenye wako hapa, saa hizi hata kulipa school fees ni shida because of Nzoia factory.
Naye mbunge wa zamani wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi alisisitiza haja ya kuwa na mazungumzo ya kweli kuhusu kampuni hiyo ya sukari ya Nzoia.
Kabla wauze factory ya Nzoia, walipe mkulima pesa yake. The farmer should be paid first. Ya pili, pay the workers. Wale wafanyikazi wanadai Nzoia pesa nyingi, millions, many of them even retirees. Wengine washastaafu na hawajalipa pesa yao. Not even their terminal benefits, retirement benefits have not been paid. Wengine wamekaa hapo miaka 2 hawajalipwa. Hey, we brought money in Nzoia even with Uhuru Kenyatta, the last towards the tail end of my parliament.
Kulingana na utafiti, bei wastani ya miwa imeshuka kutoka shilingi 4,500 kwa tani kutoka mwaka wa 2022 hadi takriban shilingi 3,800 mwaka wa 2024. Asilimia 60 ya wakulima bado hawajalipwa miwa waliokuwa wameuza kwa viwanda vya sukari zaidi ya miezi 6 iliyopita. Hii ikiwa ni changamoto kubwa kwa wakulima wa miwa. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.